Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaangalia matumizi kadhaa ya neno time katika sentensi, na tutaona neno time likitumika huku limeambatana na maneno mengine, na tutapata maana tofauti tofauti katika sentensi tulizonazo, hii neno time likiungana na maneno mengine katika sentensi. Na hii ni sehemu ya kwanza, part 1 ya mfululizo wa masomo ya kutumia neno time katika sentensi. Kwa hiyo kuwa makini kufuatilia mfano mmoja baada ya mwingine, kwa sababu katika kila mfano tunaona neno time likitumika na kutupa maana tofauti na ile ambayo ni mfano mwingine katika somo hili. Kwa hiyo kila mfano unajitegemea katika maana na katika matumizi ya neno time. Twende moja kwa moja katika mfano wetu wa kwanza tulionao. Mfano wetu wa kwanza ni huu, example 1. She wants to watch TV all the time. She wants to watch TV all the time. Ambapo all the time inamaanisha muda wote au wakati wote. All the time, wakati wote au muda wote. Kwa sentensi hii mwanzo mpaka mwisho inakuwa she wants to watch TV all the time, ambayo kwa Kiswahili ina maana kadhaa ikiwepo huwa anataka kuangalia TV wakati wote au huwa anataka kuangalia TV wakati wote. Kwa huwa anataka kuangalia TV muda wote au huwa anataka kuangalia TV wakati wote. Na umakini ni hapa kwamba kwenye she unaweza ukabadilisha na kuweka vitu vingine. Unaweza kuweka viwakilishi vingine huku ukibadili hili neno wants sawa sawa na vile viwakilishi vinavyotumika pamoja na neno hilo katika tenses tofauti tofauti. Kwa hiyo kama hapa kwenye she ungeamua labda kuweka jina la kike, ingekuwa Jane wants to watch TV all the time. Huo ni mfano, Jane wants to watch TV all the time, ambayo inamaanisha Jane hutaka kuangalia TV wakati wote, au Jane hutaka kuangalia TV muda wote, au pia Jane huwa anataka kuangalia TV muda wote au wakati wote. Lakini kama ungetumia they, ingekuwa mfano they want to watch TV all the time. They want to watch TV all the time. Huwa wanataka kuangalia TV muda wote au wakati wote. Au kwa namna nyingine, wao hutaka kuangalia TV muda wote au wakati wote. Twende katika mfano wa pili. Mfano wa pili una sentence hii: I will finish this work in no time. I will finish this work in no time. Hasa no time peke yake inamaanisha hakuna muda au hakuna wakati. In no time inamaanisha ndani ya muda ambao ni hakuna, ndani ya muda ambao ni hakuna au ndani ya wakati ambao ni hakuna. Lakini kwa kawaida kwa Kiswahili watu husema ndani ya dakika sifuri, ndani ya sekunde sifuri, kwamba atatumia muda ambao ni mfupi sana kuliko vile ambavyo labda mtu fulani anayemsubiri angetarajia, au mtu fulani anategemea kitu chake fulani kifanyike ndani ya muda fulani angetarajia. Kwa hiyo in no time kwa urahisi tu inamaanisha ndani ya muda mfupi sana kuliko matarajio, au ndani ya muda mfupi sana unaowezekana. In no time. Lakini wengine pia husema ndani ya muda ambao ni sawa na hakuna, au ndani ya dakika sifuri, ndani ya sekunde sifuri. Kwa hiyo chukulia tafsiri kama hizo kwamba ndizo zinasimamia in no time, ndani ya dakika sifuri, ndani ya sekunde sifuri, kwa sababu sekunde sifuri inamaanisha hakuna muda wowote umetumika. Ndani ya dakika sifuri inamaanisha hakuna muda wowote umetumika. Kwa hiyo in no time, ndani ya muda mfupi sana, lakini kwa kawaida watu utasikia ndani ya dakika sifuri, ndani ya sekunde sifuri. Kwa hiyo ichukulie kama ndio in no time. I will finish this work in no time. Kwa hiyo kama unataka kufanya kitu ndani ya muda mfupi sana, unaweza ukasema kitu kama hiki: nitamaliza kazi ndani ya muda mfupi sana. I will finish this work in no time. Twende katika mfano mwingine. Mfano wa tatu unaelekeana na mfano wa pili. Example 3, I will finish this work in next to no time. Kwa hiyo hapa ameongezeka maneno mawili ambayo ni next to kwenye in no time. Kwa hiyo in no time tumeona kwamba ni ndani ya muda mfupi sana, au ndani ya muda ambao ni sawa na hakuna, au ndani ya dakika sifuri, ndani ya sekunde sifuri. Lakini in next to no time manake ni muda unaokaribia na hakuna, muda ambao ni karibu na hakuna, manake ni ndani ya muda mfupi ambao ni sawasawa na hakuna muda umetumika. Ndio hii hapa in next to no time, ndani ya muda ambao ni karibu na hakuna. Kwa namna nyingine unaweza kusema ndani ya muda ambao ni karibu na dakika sifuri, ndani ya muda ambao ni karibu na sekunde sifuri. In next to no time. I will finish this work in next to no time. Kwa namna rahisi tu nitamaliza kazi hii ndani ya muda ambao ni sawa na hakuna, au ndani ya muda ambao ni karibu na sekunde sifuri, ndani ya muda ambao ni karibu na dakika sifuri, ndani ya muda ambao ni karibu na hakuna, na vitu kama hivyo. Lakini kwa urahisi tu kumbuka kwamba sentensi hii inalenga kumaanisha kwamba mtu huyu atamaliza kazi ndani ya muda mfupi sana Ambao ni karibu na kwamba hakutumia muda kumaliza kazi hiyo. Twende katika mfano mwingine unaofuata, mfano namba 4, example 4. Let's go, no time to lose. Let's go, no time to lose. Ambapo let's go peke yake inamaanisha twende, kama ni wengi twendeni, au hebu twende, au ngoje twende. No time to lose yenyewe ni rahisi tu, inamaanisha hakuna muda wa kupoteza, hakuna muda wa kupoteza au hakuna wakati wa kupoteza. Mwanzo mpaka mwisho, let's go, no time to lose. Hebu twende, hakuna muda wa kupoteza, au twendeni, hakuna muda wa kupoteza, au ngoja twende, hakuna muda wa kupoteza. Let's go, no time to lose. Lakini pia hapa sio lazima pabaki hivi hivi, unaweza kubadilisha na kuweka vitu vingine. Kwa mfano unaweza kusema let's start this work now. Let's start this work now. Hebu tuanze hii kazi sasa hivi, au tuanzeni hii kazi sasa hivi. No time to lose, hakuna muda wa kupoteza, na vitu vingine kama hivi. Au we must go now, lazima twende sasa. We must go now, lazima twende sasa. No time to lose, hakuna muda wa kupoteza. Kwa mabadiliko mengine utayafanya kulingana na vile ambavyo umekuwa ukijifunza na sentensi ambazo umejikusanyia katika kumbukumbu zako, ndizo unaweza ukazitumia kuweka hapa na kufanya mabadiliko ya hizi sentensi nyingine, huku ukitumia haya maneno ambayo yameungana na neno time ili kujipatia ujumbe mbalimbali. Twende katika mfano mwingine ambao ni mfano namba 5. Mfano namba 5, example 5. I will help you for all time. I will help you for all time inamaanisha nitakusaidia wakati wote. For all time, for all time inamaanisha wakati wote, muda wote. Kwa namna nyingine pia inaweza kumaanisha daima. Nitakusaidia daima. I will help you for all time. Ambapo pia hapo unaweza ukabadilisha will help you na kuweka vitu vingine. Kwa mfano, I will love you for all time. I will love you for all time. Nitakupenda daima, nitakupenda wakati wote. Wengine pia huongeza wingi na kusema nitakupenda nyakati zote. I will love you for all time. Nitakupenda wakati wote, nitakupenda daima. Hata pia unaweza kuweka vitu vingine kama I will do this business for all time. I will do this business for all time. Nitafanya biashara hii wakati wote, nitafanya biashara hii daima, na vitu kama hivyo. Twende katika mfano wetu wa sita, example 6. Example number 6. James is the richest man of all time. James is the richest man of all time. Sasa of all time inamaanisha ya wakati wote, wa wakati wote, cha wakati wote. Itategemea ni nini kimelengwa. Lakini kwa sababu huku tunamzungumzia mtu ambaye ni James, kwa tutasema wa wakati wote, ambayo inamaanisha pia kwamba hakuna yeyote ambaye amewahi kutokea kuliko yeye. Hakuna yeyote aliyewahi kutokea kuliko yeye. Hasa itategemea ni katika eneo gani. Kama ni mchezaji mzuri, manake hakuna mchezaji mzuri amewahi kutokea kuliko yeye. Lakini hapa tuangalie sasa sentensi hii inalenga nini kwa upande huu wa kwanza. James is the richest man, ambayo inamaanisha James ni tajiri mkubwa kuliko wote. James ni tajiri mkubwa kuliko wote. Of all time inamaanisha wa wakati wote. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho tunapata James is the richest man of all time. James is the richest man of all time. James ni tajiri mkubwa kuliko wote wa wakati wote. Ikiwa ina maana kwamba James ndiye mwenye utajiri mkubwa kuliko wote ambao wamewahi kuwepo. Au kwa namna nyingine, James ndiye tajiri mkubwa sana kuliko matajiri wote ambao wamewahi kuwepo. James is the richest man of all time. Kama ni mchezaji ungesema labda, kama ni mchezaji labda tumpe jina ABC. Unaweza kusema ABC is the best player of all time. ABC is the best player of all time. Inamaanisha ABC ni mchezaji bora kuliko wote wa wakati wote. Ikiwa inamaanisha kwamba hakuna mchezaji bora amewahi kutokea kumshinda ABC na vitu kama hivi. Twende katika mfano wa saba, example 7, tuna maneno haya: don't waste time on TV and social media, do your homework. Don't waste time on TV and social media, do your homework. Ambapo don't waste time inamaanisha usipoteze muda. Don't waste time, don't waste time, usipoteze muda. Don't waste time on TV, usipoteze muda kwenye TV. Social media inamaanisha mitandao ya kijamii. Kwa Kwa tukiunganisha kuanzia mwanzo mpaka hapo tunapata don't waste time on TV and social media. Don't waste time on TV and social media inayomaanisha usipoteze muda kwenye TV na mitandao ya kijamii. Usipoteze muda kwenye TV na mitandao ya kijamii. Do your homework inamaanisha fanya kazi yako ya nyumbani. Fanya kazi yako ya nyumbani. Mwanzo mpaka mwisho. Don't waste time on TV and social media. Do your homework. Don't waste time on TV and social media. Do your homework. Usipoteze muda wako kwenye TV na mitandao ya kijamii, fanya kazi yako ya nyumbani. Usipoteze muda wako kwenye TV na mitandao ya kijamii, fanya kazi yako ya nyumbani. Tuende katika mfano mwingine ambao ni mfano namba 8. Mfano namba 8 unatupa haya yafuatayo. Example 8. Example 8. I can't finish this work today. I have run out of time. I can't finish this work today. I have run out of time. Run out of time. Run out of time inamaanisha kuishiwa muda. Run out of time, kuishiwa muda. Kwa hiyo I have run out of time inamaanisha nimeishiwa muda. I have run out of time, nimeishiwa muda. Maanake ni kuishiwa muda wa kufanya au kukamilisha jambo fulani. I can't finish this work today. I have run out of time inamaanisha siwezi kumaliza kazi hii leo, nimeishiwa muda. Siwezi kumaliza kazi hii leo, nimeishiwa muda. I can't finish this work today. I have run out of time. Twende katika upande mwingine sasa wa mfano huu ambao unatuonyesha namna ambavyo ungeweza kutumia run out of time katika wakati uliopita. I didn't finish that work. I ran out of time. I didn't finish that work. I ran out of time. Sasa I ran out of time inamaanisha niliishiwa muda. Kwa hiyo kitendo hapa run kinaweza kubadilika na kuenda katika nyakati zote, ikiwa katika wakati ujao, wakati uliopita na wakati uliopo. Kama hapa tumetumia katika wakati uliopo, I have run out of time, nimeishiwa muda. Lakini pia I ran out of time, niliishiwa muda. Kwa hiyo inaweza ikatumika pia katika wakati uliopita, na kama utakuwa unahitaji kutumia katika wakati ujao pia unaweza ukatumia kulingana na vile utakavyohitaji kuiweka sentence yako. Ila kumbuka tu run out of time, ishiwa muda. Kitendo kinachobadilika ni run, huku hakuna kitu kingine chochote cha kubadilika. Run ndio inabadilika katika nyakati mbalimbali. I didn't finish that work, I ran out of time. Sikumaliza ile kazi au sikumaliza hiyo kazi, niliishiwa muda. Twende katika mfano mwingine ambao ni mfano namba 9. Mfano namba 9, example 9, una maneno yafuatayo. I would like to watch this movie to the end, but I am out of time. I would like to watch this movie to the end, but I am out of time. Sasa out of time kwa namna rahisi ambayo ni tafsiri ya moja kwa moja ya Kiswahili ni nje ya muda. Out of time, nje ya muda. I would like to watch this movie to the end inamaanisha ningependa kuangalia filamu hii mpaka mwisho. Ningependa kuangalia filamu hii mpaka mwisho. Wengine movie hawaitafsiri kama filamu bali wanasema tu movie. Kwa hiyo mtu mwingine angeweza kusema ningependa kuangalia movie hii mpaka mwisho, but I am out of time, ila niko nje ya muda, au lakini niko nje ya muda. Na wengine to watch hawatumii kama kuangalia bali husema kutazama. Kwa maana ya msingi ni kutazama, lakini wengine pia husema kuangalia. Kwa mtu akisema I would like to watch this movie, anaweza kuwa amemaanisha ningependa kutazama movie hii, au ningependa kutazama filamu hii, au pia ningependa kuangalia filamu hii. Lakini pia kumbuka, wengine wanasema to watch, wengine wanasema to see. Ndio sababu kwa hiyo kwa Kiswahili mtu anasema kuangalia au kutazama. I would like to see this movie, ningependa kuangalia movie hii. I would like to watch this movie, ningependa kutazama movie hii. Lakini wengi sana husema kuangalia na si kutazama. Twende sasa katika mfano wa mwisho katika kipengele hiki cha kwanza, katika sehemu ya kwanza, ambapo tuna mfano hapa wa 10, example 10. Time's up, so stand up and go out. Time's up, so stand up and go out. Sasa hapa times ni kifupi cha time is. Kwa ongeza kusema time is up, time is up, ambapo time is up inamaanisha muda umekwisha, lakini huu ni ule muda unaokuwa umepangwa kwa ajili ya kufanya jambo fulani mpaka liishe. Kwa mfano kama kwenye mtihani kunakuwa labda kumepangwa labda saa moja, saa mbili za kufanya mtihani. Kwa ule muda unapoisha ndipo unaweza kusikia kifungu hiki kikitumika time's up. Manake ule muda uliopangwa kwa ajili ya jambo fulani umekwisha. Kwa hiyo time's up, So stand up and go out. So stand up and go out inamaanisha hivyo simama na nenda nje. Kama ni mtu mmoja anaambiwa, kama ni wengi wanasema hivyo simameni na nendeni nje. Lakini wengine pia huweza kusema kwa Kiswahili kama hivyo simameni na mwende nje, au hivyo simama na uende nje. Kwa mwanzo mpaka mwisho, time's up, so stand up and go out. Time's up, so stand up and go out. Muda umekwisha, hivyo simama na uende nje, au muda umekwisha, hivyo simameni na mwende nje. Baada ya kuziona sentensi zote kwa Kiingereza na Kiswahili, nirudi tena nizisome kwa Kiingereza tu mwanzo mpaka mwisho, huku ukizipitia na wewe na kuona kama unaweza ukakumbuka kile nilichokieleza kwa upande wa maana ya hivi vifungu ambavyo vinatumia neno time, uone kama unaweza ukakumbuka sentensi hizi kwa ukamilifu katika zile maana ambazo nilikuwa nikieleza hapa. Number 1, she wants to watch TV all the time. She wants to watch TV all the time. Number 2, I will finish this work in no time. I will finish this work in no time. Number 3, I will finish this work in next to no time. I will finish this work in next to no time. Number 4, let's go, no time to lose. Let's go, no time to lose. Number 5, I will help you for all time. I will help you for all time. Number 6, James is the richest man of all time. James is the richest man of all time. Number 7, don't waste time on TV and social media. Do your homework. Don't waste time on TV and social media. Do your homework. Number 8, I can't finish this work today. I have run out of time. I can't finish this work today. I have run out of time. I didn't finish that work. I ran out of time. I didn't finish that work. I ran out of time. Number 9, I would like to watch this movie to the end, but I am out of time. I would like to watch this movie to the end, but I am out of time. Number 10, time's up, so stand up and go out. Time's up, so stand up and go out.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.